Wakati anapelekwa Nairobi mlikuwa wote na wewe na Mheshimiwa Lema
No, tuliondoka Dodoma mimi na Mheshimiwa Mbowe.
na Mheshimiwa Mbowe walikuja baadaye.
Lema na Heche walikuja baadaye. Yeah.
Mlikuwa mnamlinda pale usiku na mchana.
Ndio.
Kulikuwa kuna walinzi. Nyinyi mlikuwa mnalinda nini?
Sisi sio kwamba tulienda kumlinda. Sisi tulimpeleka akiwa kama mgonjwa. Baada ya kumkabidhi hospitalini, sisi tulikuwa tunahudumia kama kawaida, kama ndugu. Kulikuwa na mahitaji mbalimbali. Aliondoka hapa akihitaji kuongezewa damu, alihitaji matibabu mbalimbali kwenye yani kama mgonjwa alihitaji mambo mengi.
Okay.
Sasa tulienda kama watu wa karibu na kama ndugu kwa ajili ya kufacilitate process nzima, kwa sababu asingeenda peke yake. Na unakumbuka wakati ule JPM alikuwa amezuia huduma yoyote kutoka kwenye bunge. Kwa hiyo tulienda kama chama na tukashughulika na shughuli nzima za matibabu yake.
Mm.
Kulikuwa kuna aina yoyote ya matukio ambayo yalikuwa na mikiki mikiki wakati mko pale hospitali? Kwa sababu mpaka leo tunaambia watesi wake tuwafahamu ni kina nani.
Sioni kama tunaweza tukachanganya tukio la lililotokea Dodoma katika kushambuliwa risasi na Nairobi. Nairobi tulikuwa tunahakikisha ulinzi uliimarishwa, tulikuwa tunahakikisha afya yake.
Afya.
Sasa tukio lilitokea Tanzania, kwa hiyo Nairobi ilikuwa haihusiani, japokuwa tulichukua tahadhari zote kuhakikisha anapata matibabu na baadaye aliondoka kwenda Ubelgiji.
Nairobi kwa hakuna kitu. Amerejea kwa shauku kubwa sasa, mmemsubiri sana kwa kipindi kirefu.
Mm.
Ni kweli kabisa, na ukizingatia mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa hiyo Lissu Homecoming, tulijitahidi kufanya maandalizi ya kutosha ya kueleweka, na tunamshukuru Mungu alifika salama na uko salama.
Ndio. Mm.
Kutokuwepo kwake hapa nchini kulikuwa kuna athiri nini? Yaani nguvu kubwa ilikuwa imepungua wapi?
Chadema tunafanya kama timu, na kwenye chama chetu tuna watu wa aina tofauti tofauti wenye uelewa tofauti tofauti, wenye background tofauti tofauti. Sasa tunapofanya kama timu, kwetu sisi goal ni more important than the role. Lissu ni mwanasheria nguli. Kwenye chama chetu kama nilivyosema, kuna wanasheria, kuna wafanyabiashara, kuna wasanii, kuna wachungaji, kuna wachumi. Kwa hiyo unapokuwa na chama cha siasa na unapozungumzia masuala ya siasa inahusu watu, na unapozungumzia kuhusu watu unagusa watu katika nyanja mbalimbali. Sasa Lissu ni mbobevu katika sheria. Ni muhimu sana kuwa na mtu mbobevu katika sheria kama Lissu, na mchango wake mkubwa unahitajika katika masuala ya mpito ya kutafuta katiba, masuala ya uonevu wa haki za binadamu. Amefanya kazi akiwa Rita kutetea watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa muhimu sana, ni hazina kubwa katika taifa letu, na ni mtu mwenye uelewa mkubwa sana katika masuala ya sheria na mambo mengi ya ujumla katika dunia hii.
Mm. Msigwa, tukisalia hapo hapo kwenye kurejea kwa Lissu, baadhi ya watu walikuwa wakieleza kwamba mwaka 2020 Lissu alirejea nchini na akawa mmoja kati ya wagombea wa kiti cha urais. Watu wakawa wanasema baada ya uchaguzi kuisha mwezi Novemba akawa ameondoka tena. Watu wakawa wanahoji huko kwenye mitandao nikisoma, wanasema ni kiongozi ambaye yupo anaondoka, ni yupo kwa maslahi yake. Tunakumbuka kipindi kile alivyorejea hakuna chochote ambacho kilitokea kama ni swala yeye kuhakikishiwa ulinzi, lakini bado akaondoka. Watu huoni kama wanapoteza imani kwamba anaweza akaja ondoka, akaja ondoka, kwamba ni mtu ambaye analinda maslahi yake tu na anakuja purposely kwa ajili yake.
Nadhani wanaosema hivyo ni watu ambao hawana habari za kutosha, kwa sababu baada ya uchaguzi wa 2020 Mheshimiwa Lissu alikamatwa na polisi akiwa kwenye ofisi za Umoja wa Ulaya, kitu ambacho kilikuwa kinyume cha sheria, na taarifa zake kwa maelezo yake ni kwamba maisha yake yalikuwa hatarini.
Mm.
Kwa hiyo wote mnatambua kwamba aliondoshwa akakaa kwenye ofisi ya balozi wa Umoja wa Ulaya, akasafirishwa na kwenda nchi za nje chini ya mabalozi wa Ulaya mpaka akatoroka hapa, ni kwa sababu ya kuokoa maisha yake.
Mm.
Lakini watu wote wanaosema kwamba analinda maslahi yao ni watu ambao hawajajua madhira ambayo Mheshimiwa Lissu ameyapitia.
Mm.
Ame survive baada ya kupigwa risasi 16 mwilini.
Mm.
Mungu akamsaidia. Amekuwa crippled baada ya shambulizi lile ambalo kimsingi wale watesi wake mpaka leo hawajapatikana. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba anajali maslahi yake, sidhani kama anajali maslahi yake.
Watu wajui.
Mimi naamini Mheshimiwa Lissu ametoa muda wake, amerisk maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo nadhani wanaosema hivyo hawana taarifa za kutosha.
Mm. Mchungaji, tutakaporudi hapa kuna ndugu zangu walikuwa wanajiuliza kuhusu masuala ya asali, kulamba asali na vitu kama, watakuja nayo hayo. Lakini au mimi siyajui sana. Watakuja nayo. Lakini mimi nilitamani kuuliza Kwenye hotuba ambazo mwenyekiti anazifanya, wakati mikutano ya hadhara inafunguliwa Januari 3, Mheshimiwa Rais alizungumza kuhusu siasa safi, akasema tukafanye siasa zenye nidhamu na vitu kama hivyo. Tayari mmeshafanya mikutano kadhaa ya hadhara. Ndicho mnachokifanya ndio hicho ambacho ni kama kwenye makubaliano, kwa sababu kile ambacho mliridhiana ndicho ambacho mapendekezo yenu kupitia mazungumzo na yale ambayo yalipelekwa kwenye kikosi kazi. Mnaona mmefanya vya kutosha au mnafanya kama vile ambavyo mlikubaliana?
Jitathmini.
Siasa ni chama cha siasa chochote kinataka kuchukua dola. Kwa hiyo pamoja na ushauri mzuri wa Mheshimiwa Rais kwamba tunatakiwa tufanye siasa za ustaarabu, siasa sisi tunaamini katika siasa shawishi, siasa za hoja, siasa fikirishi, siasa tatuzi. Lakini bado hiyo haifanyi kwamba kumbuka Mheshimiwa Rais yeye ni mchezaji wa timu pinzani ya vyama vya upinzani.
Ndio.
Kwa hiyo hatutegemei formula ya kucheza mpira, tutajifunza. Hatutegemei Simba wajifunze formula ya kucheza mpira kutoka Yanga au Yanga wajifunze kutoka Simba. Kila watu watakuwa na mbinu zao namna ya kushinda. Hilo nalo lieleweke wazi.
Ndio.
Kwenye siasa kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na jokes, kutakuwa na maswali. Cha msingi ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinapaswa kijibu hoja. Kwa mfano, kwa nini gharama za maisha zimekuwa juu? Watu wanunua mchele kwa shilingi 3700, 3200. Wananchi wanayo haki ya kujua kwa nini mbolea kama walivyoagiza kwamba itakuwa ya ruzuku haipatikani kama inavyotakiwa. Haya ni maswali ambayo tukiwauliza sio ugomvi wala sio kukosa ustaarabu. Ukiwa kwenye ofisi ya serikali unatakiwa kudeliver. Kwa hiyo tukimuuliza waziri kwamba kwa nini wewe haudeliver, ilani yenu inasema hivi, policy zenu mmesema 1 2 3 4. Kwa mfano mmesema kila kata kutakuwa na kituo cha afya. Kama hakuna kituo cha afya tutakuquestion. Tukikuquestion isionekane kwamba sisi tunakosa nidhamu. Kwa hiyo ni kweli tutahoji, tutadadisi, tutabisha, tutauliza na tutatoa njia mbadala namna gani kama taifa
Liende.
liende.
Msigwa umezungumza vizuri kuhusu kukosolewa hivyo, hata Mheshimiwa Rais alisema naye anaridhia hivyo, lakini bado huenda hatujapata tafsiri sahihi. Siasa safi ndo nini?
Siasa safi kwanza.
Na matusi kwa tafsiri yenu nyinyi ni nini
Ni nini?
Okay. Kwa mfano kama hivyo kisa wewe umevaa jaketi la njano, nikikwambia umevaa jaketi la njano alafu kama limechafuka, nikisema umevaa jaketi la njano lakini limechafuka, ulimwaga mchuzi, sio matusi.
yenyewe kwa ujumla?
Sio matusi.
Lakini nikisema lione kwanza limevaa t-shirt la njano libaya, hayo ni matusi.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya wanasiasa wengi hasa wanapokuwa madarakani wakiambiwa ukweli wanageuza kuwa ni nini? Ni matusi.
Matusi.
Kwangu mimi siasa safi ni siasa ya kizalendo. Unapomuona mwizi, mla rushwa, hata kama amevaa shati la kijani au shati la CHADEMA, kama mwizi anaitwa ni nani?
Mwizi.
Mwizi. Na hatutaki siasa za kichawa, uchawachawa wa kusifia sifia, mambo ambayo mengine ni wajibu wao, mambo mengine ni unatakiwa ufanye, tunasifiwa sifiwa. Siasa ya Tanzania sasa hivi inaharibiwa na uchawa.
Uchawa.
Tunahitaji makada wenye uwezo wa kufafanua falsafa ya Chama cha Mapinduzi, itikadi ya Chama cha Mapinduzi, mlengo wa Chama cha Mapinduzi. Hawa mkikaa nao kwenye kipindi mtabishana kwa hoja. Tunahitaji makada wanaoweza kufafanua falsafa ya CHADEMA, itikadi ya CHADEMA, mlengo wa CHADEMA, sera za CHADEMA. Tukikaa tutafanya siasa safi.
Safi.
Lakini tukikaa na machawa ambao kazi